Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tunaona kuna show imeweza kufanyika na Bien Soul kutokea pale Kenya, aliyoifanya pale katika uwanja wa Indigo O2 pale nchini Uingereza na sio O2 Arena. Kuna viwanja ambavyo watu wengi wanakuwa wanavifananisha. Mfano O2 Arena, wengine Indigo wanaita O2 Arena, hapana. Sasa katika hiyo show wengi wameonekana kufanya comparison, yani wamefanya kufananisha kwamba katika show ya Diamond Platnumz ambayo aliweza kuifanya nchini Uingereza na show aliyoifanya Bien Soul pale Indigo, au sio? Je, ipi ni show kali? Kwa sababu tunaona Diamond alienda kufanya show katika uwanja wa Albert Hall, au sio, kama sikosei, ambapo ulikuwa unajaza watu zaidi takriban watu 20,000, na tunaona katika hiyo show Diamond alijaza na aliweza kupeana cheti kabisa kwamba amejaza uwanja, na ni kitu ambacho kuna mamoja ama nyingine watu wengi wameonekana kufurahia kwa sababu tunaona ni kitu kizuri. Tunaona aliweza kujitahidi kwa mara ya kwanza akajaza uwanja na akapewa cheti. Sasa jana kulikuwa kuna show kati ya Bien Soul pamoja Bien Soul ambayo alifanya show pale katika uwanja wa Indigo O2 ili ufanyika pale nchini Uingereza. Sasa tunaona uwanja upi ambao ulikuwa ni maarufu kati ya Diamond pamoja na Bien Soul. Sasa uwanja aliofanya Bien ni uwanja ambao ni maarufu zaidi tofauti na ule aliofanya Diamond Platnumz. Na tunaona kuna vitu vingi sana watu wamekuwa wakiweza wanakuwa wametafsiri tofauti. Inaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz ni kama amepanic. Kilichotokea ni kwamba baada ya show ya Bien kufanya vizuri pale katika uwanja wa Indigo, na tunaona ABIKUBANGA ambaye ni shabiki kindakindaki wa Harmonize amesema kwamba Diamond Platnumz ni kama amejaribu kutafuta slogan kwa ajili ya kuweza kupoteza maboya wale ambao pengine watakuwa na focus pengine kufuatilia habari kuhusiana na show ya Bien pale nchini Uingereza, bali wa focus kwake, kwa sababu tunajua hawa ni wasanii all the way from East Africa, kwamba wote wanatokea Afrika Mashariki. Kwa hiyo wasanii kutokea Afrika Mashariki wamefanya makubwa London na Marekani. Tunaona Diamond alienda Marekani baada ya kutoka Uingereza akaelekea Marekani na akafanya show katika viwanja tofauti tofauti. Sasa tunaona Bien naye pia ana tour yake kule Ulaya, na baada ya kutoka Marekani manake ameelekea kule Ulaya. Sasa inaonekana Diamond amekuja na issue mpya na kusema kwamba yeye ndo msanii ambaye kiukweli analipwa pesa nyingi sana, au sio? Tunaona kuna kampuni kama Roc Nation walimfuata wakajaribu kumpa dola 200,000 akagoma. Sasa story iko hivi, upande wa akaunti ya ABIKUBANGA amekuja na mpya na kusema kwamba Diamond ni kama ameishiwa swaga, ameishiwa mbinu na amepoteana kabisa. Amekuja na swaga kwamba amelipa bilioni 13 wakati ana nyumba anayopanga analipa kodi bilioni 2 kwa mwaka. Sasa tunaona hiyo ndio slogan ambayo inaonekana kutokea kwamba Diamond ameanzisha maneno kwamba yeye ameingia mkataba wa bilioni 13, amepanga nyumba ya bilioni 2. Ndio maneno ya ABIKUBANGA na akimaliza na kicheko. Sasa maoni ya mashabiki, je, Diamond ametumia mwanya huu badala tumzungumzie Bien kufanya vizuri katika show kule nchini Uingereza, tuna focus naye. Sasa maoni ilikuwa kama yafuatavyo. Mmoja kaandika, anatudanganya tu yule, anatuona sisi wote wa Kigoma Waha. Unajua Waha wanatokea kule Kigoma, kwa maana hiyo anafanya hivyo kuona kwamba hao wote wametokea kule Kigoma. Mwingine, nilikuwa nakusubiri sana, nimecheka, kwani kujenga lazima? Kujenga sio lazima kwa mujibu wa shabiki. Mwingine anasema sasa jamani, wanataka apange ya bilioni 15. Mwingine sema msitese mioyo yenu bure jamani, mbona Diamond hayupo hivyo. Hilo nalo neno da ila waja. Mwingine anasema kwamba du Tanzania bora ningekuwa na mimi ndo Mondi ningekufunga. Mwingine sema ila we mtoto acha umbea, we ukapange ya shingapi? Au we unapanga ya shingapi? Kwamba kupanga nyumba bilioni 2 sio shida, kwa sababu ukizingatia ni kwamba Amejitahidi kwanza kupanga nyumba bilioni 2 kibongo bongo ni pesa ndefu sana. Haya, mwangesema huyo au sio? Haya, kwani kujenga lazima atajenga kwa muda wake au atakapo nyumba hadi Mwijaku naye ndo ashinde Mondi. Hata Mwijaku naye ana nyumba. Mondi ataweza kushinda kweli kujenga kweli? Ushamba kupanga kumaanisha kuwa hawezi kuwa na nyumba. Of course Mondi ana nyumba zake ambazo anajenga taratibu taratibu, na inasemekana ana nyumba zaidi ya 500 si 100 Dar es Salaam. Sasa baada ya hapo akaweka video akasema kwamba Diamond Platnumz Diamond amechukua yani ameamua kutumia fursa hii kuweza kukandamiza show ya BN kule Uingereza na kuweka kuambia watu kwamba ameingia mkataba wa bilioni 13 sasa na dola milioni 5 za Kimarekani. Sasa anasema kwamba mara awaite watu Queens, lakini zote zimegoma, anahangaika tu. Sasa tunaona mmoja kaandika kwamba BN ndo atakuwa msanii wa kwanza Afrika Mashariki kumlazi Mashariki kuleta tuzo ya Grammy, kwa maana ya kwamba ni mtu ambaye kwanza ukizungumzia msanii Afrika Mashariki ambaye anafanya live band efficient, anafanya live band vizuri, kwa kweli namba yake moja ni BN kwa sababu tunaona hata ile show ya Sound City iliyofanyika kule Zanzibar, tunaona alifanya vizuri zaidi. Mmoja akasema mke wa Konde, haya, ila we jamaa tafuta pesa ABIKUBANGA. Mwingine sema ila we kweli anakuchanganya sana, uza matairi achana na Diamond. Mwingine sema tatizo ni kwamba wewe haya, huu mwaka wa nne unasema amepotea, 20,000 acha uongo anko. Na mwingine akasema kwamba hapa mengi yamekuwa ni maneno ambayo kiukweli siwezi kuyatamka, lakini hapo nikusomea haraka haraka alichokizungumza Diamond kwamba yeye ameingiza pesa nyingi sana kupitia page ya Karima Story. Tunaona aliweza kuweka hii jambo na kusomea hapa, tunaona Karima Story credit sana. Akasema lebo ya kimataifa kwako ni zipi? Labda alikuwa anaongea na shabiki, akasema nilimaliza mkataba na Universal kwa dola milioni 1, Roc Nation wakaniofa dola 250,000 sawa na milioni 675, milioni 675 nikakataa. Wana wakaniofa dola milioni 5 sawa na bilioni 13 nikasaini na Wana, na ndio hao nafanya nao kazi. Au kwa Wana ni lebo ya mtoni? Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba sasa hivi anafanya kazi na lebo ya Wana ambayo wamempa dola milioni 5. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.